Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 9. Naomba unisikilize vizuri. Maandiko matakatifu yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo hiyo birika ina matao matano. Na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, na basi yeye aliyekuwa wa kwanza kuingia baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi zamu yangu, kuna mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Unapenda niseme? Kwanza kabisa, ndugu zangu wananzengo, naomba niwaeleze kitu kimoja. Na baba askofu, samahani, mhubiri huwa ana sheria. Naomba nikupe sheria yangu. Eti eh? Bwana asifiwe. Naomba kama umekuja mkutanoni una mpango wa kutoroka, yani kabla sijahubiri ondoka. Ila nikisimama hapa jukwaani, halo, hata kwenda. Tunaelewana eh? Aise, mimi naona hewa mbaya mapema mapema, alafu hii Iringa naijua kuliko wewe, naijua mpaka chumbani, sio tu sebureni, mpaka uvunguni naijua. Kwa hiyo nakuomba sana katika jina la Yesu, usitoroke mkutano, subiri tumalize kabisa. Tukimaliza kuomba ndiyo uende, ni kwa faida yako. Amen. Kwa nini nayasema haya? Unaona hapa kuna kale kamlima kale kana bonde, ina njia inaenda, wanaita kuna kamto mto bondeni huko, inaenda kukutana pale kwenye ile roundabout ya barabara kuu ya kwenda stand kuja huko Mafinga. Hapa si unaiona kale kamlima? Unakaona? Mbona unakasirika? Nisikilize. Kwenye bonde hilo kuna mto. Huo mto una malango matatu ya kuzimu, na lango mojawapo ni la biashara, ambapo misukule inauzwa. Kuna watu humu wengi sana wagonjwa hapa Iringa. Ugonjwa unaotawala hasa kwa wanawake ni uvimbe kwenye kizazi, na wengi wanabeba mimba zinaporomoka, na wengi wanazaa kwa operation, watoto wanakufa. Kafara inayowatesa inatolewa hapo kwenye mlango wa kuzimu. Mlango mwingine uko mbele kule airport hivi, ukivuka airport kama unaenda kule, kuna sehemu ina milima milima na vimakona makona vingi hapa. Hapo ndo kuna mlango wa kuzimu na madhabahu ya rada inayoitwa Burian Head Dragon Kamolia.
Lakini jingine iko huko mbele kabisa, kama unaenda Mafinga pale ni bonde la machinjo linalohusika na ajali. Kwa hiyo Iringa hii naijua. Bwana atusaidie. Watu wengi wa Iringa wana tabia moja, sio tu hapa mjini, hata vijijini. Ukimkosea sana akakwazika hadi akakeleka, wazo lake linamlalua kutamani kujiua. Hana maamuzi mengine zaidi ya hayo. Akifirisika hahami, anajiua. Lakini chanzo ni madhabahu, na hizo madhabahu ziko Iringa hapa hapa na zinaabudiwa. Usione mtu hapa anajinyonga ukafikiri kwamba amekasirika. Hakuna mtu anayependa kujiua. Ukimwona mtu anajiua huwa anauawa. Kuna vitu vinamuua. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Iringa naijua, na mimi sijaja na kazi nyingine. Bendera chuma, mlingoti chuma. Bwana amenituma. Kila pando lisilopandwa na Bwana lazima litang'olewa. Na ninajua ile madhabahu inaweza ikakudanganya utoroke. Sikuruhusu kwa jina la Yesu. Na ile roho ya kutoroka na ikamata kwa jina la Yesu. Hatoki mtu hapa. Hata kama kuna sokoni, emea saa 7. Hapa saa 9 njoo. Na ukija ondoa wazo. Tulia. Tuhubiri tumalize, tuombe tumalize, uende salama nyumbani. Sema amen. Walionielewa punga mkono juu namna hii, sema amen. Ukikasirika kasirika, ila hiyo imeshakuwa. Na sikuyaweka mimi, ila mimi nakwambia ilikuwa ni machimbo yetu ambao nimekuta wazee wa Iringa walikuwa wanayaabudu, na kafara zilitolewa sio na sisi, ni watu hapa hapa. Na kuna wengine protocol inakataa nisiwataje, hebu hata nimeze, tamwambia mchungaji ili awe anawasonta kwenye maombi, anawagusa, anawavuruga. Wapo hapa hapa, wengine mnaishi nao, wengine wana maduka makubwa hapa, na wengine mnanunua kwao bidhaa hamjui zinatoka wapi, na kuna wengine mpaka dakika hii wanafanya biashara kwa kutumia mateso ya watu wasio na hatia. Lakini kwa nini nayasema haya? Sina lengo la kutangaza ule ufalme. Nina lengo moja ya kwamba katikati ya mapepo yuko Mungu anayeokoa. Katikati ya uharibifu iko neema ya wokovu. Yuko Yesu aliyekufa na kufufuka. Piga kelele kwake, sema amen. Hebu mwambie mwenzako sasa mkutano umeanza, rafiki yangu. Sema amen. Maandishi haya matakatifu tumeyasoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana. Mwandishi wa kitabu hiki imetajwa wengi, lakini hapa muhusika mkuu wa maandishi ni Yohana. Huyu Yohana alikuwa ni mwanafunzi mpendwa sana wa Yesu Kristo. Yaani alimpendwa na Yesu na yeye alimpenda Yesu sana. Unajua kuna ule upendo kwa kuwa imradi yupo, lakini kuna ule upendo ambao wazungu wanasema I'm ready for everything, I have the suffering love. Yaani niko tayari kwa lolote, na upendo unaoteseka. Huyu Yohana alikuwa na upendo kwa ajili ya Yesu. Jamani, haleluya! Unanielewa vizuri? Hata alipohubiri Injili, Yohana alimnena Yesu kwa ushahidi, kwa uhakika, maana ni mtu wake wa karibu aliyempenda. Hata Injili ya Yohana alimueleza Yesu kwa uwazi mkubwa wenye vyeo vitano. Unapenda niseme? Cheo cha kwanza, Yohana alimnena Yesu kama neno la Mungu.
Neno ambalo sifa ya neno ukilituma chochote linakuwa, lina uwezo wa kufanyika chochote na linazo nguvu za kuumba. Kwa hiyo alijua Yesu ni kila kitu. Ukimtamka Yesu anafanya jambo, na hata hapa tupo hapa tumtaje Yesu, maana ni neno linalofanya matokeo. Jamani, haleluya! Lakini Yohana alimtaja Yesu kama jina la Mungu. Hebu sema jina la Mungu. Haleluya! Unanielewa vizuri? Unanielewa? Maana yake ukimtaja Yesu umemtaja Mungu direct. Hatuna haja ya kuombewa na Bikira Maria, hatuna haja ya kuombewa na Mtume Muhammadi, hatuna haja ya kuombewa na Nabii Elia, hatuna haja ya kuombewa na Nabii Musa. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na tunaitwaje wana wa Mungu? Ni kwa jina pekee la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Alimtaja kama jina la Mungu. Lakini cheo cha tatu, Yohana alimtaja Yesu kama mwana wa Mungu, mtoto pekee apendwaye na Mungu, tena mwenye huruma, aliyependa wanadamu akawafanya rafiki zake. Kwa hiyo tunapomtaja Yesu hatutaji kwamba labda tujipendekeze. Ni rafiki yetu, ni mtu wetu wa karibu. Ye mwenyewe alisema siwaiti watumwa, maana mtumwa hajui bwana wake afanyalo, ila mimi nawaita ninyi ni rafiki zangu. Lakini cheo cha nne, Yohana alimtaja Yesu kwa uhalisia kama mwanadamu mwenye huruma, hisia, fikra, maamuzi, hasira na mawazo ya kibinadamu. Lakini tofauti ya ubinadamu Yohana aliuongeza akasema, huyu Yesu huyu alikuwa na upendo wa kukubali kufa kwa ajili yetu sisi, na ndivyo alivyo, anatupenda. Mwambie mwenzako, Yesu anakupenda sana wewe. Yamkini hujui tu, ila ujue leo Yesu anakupenda sana wewe. Ndiyo maana alikufa msalabani, hadi waliokuwa wanampiga akiwa msalabani akalia, akasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Hakuwahesabia hatia, maana anatupenda. Jamani, haleluya! Lakini cheo cha tano hiki kinaitwa baba lao. Hebu sema baba lao. Yohana alimnena Yesu kama Mungu mwenyewe, yani original God. Original, sio wa kupepesa, kwamba ukimtaja Yesu umemgusa kamanda manyota. Na akaeleza physically kwamba uhalisia connection kati ya Yesu na Mungu ni ipi. Yesu mwenyewe alijitaja akasema Mungu ni roho, na huyo roho wa mwabuduo halisi imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Alafu yeye mwenyewe Yesu kabla apae mbinguni akasema, nitamuomba Baba atawaagizia msaidizi, huyo Roho mwenyewe. Alafu Paulo akafunuliwa akamjua Roho Mtakatifu ni nani, akamtaja kwamba Roho wa Kristo. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida. Tunaposema Yesu tumehitaja Roho ya Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Wangapi wanaamini Yesu yuko hapa? Wangapi wanaamini Roho wa Bwana yuko hapa? Na mimi ninauona uwepo wake hapa. Ukijua yupo hapa, piga kelele, sema Yesu! Haleluya! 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 Mimi najisikia vizuri sana, mtu wa Iringa. Najisikia vizuri nikimtaja Yesu, maana najua anashuka. Yeye yupo, ni Bwana, amejaa huruma na neema. Sema amen. Huyu Yohana katika kitabu hiki cha Injili wanamuuliza wazee habari zinazoendelea Yeye anamuelewaje Yesu? Yeye anaelewa vipi kuhusu maisha ya Yesu? Anawaambia, anaandika, anaeleza maneno haya, anasema habari ya huduma ya Yesu. Kwa kuwa Yesu alikuwa na tabia yake alikuwa akikuta wagonjwa hatowaacha na ugonjwa, ataacha wamepona. Akikuta mfu atahakikisha amefufuka, akikuta kiwete atahakikisha ametembea, akikutana na kipofu lazima aone. Jamani, haleluya! Huo ndio uwezo wa Yesu. Sema amen. Hakuna mahali nasoma kwenye hiki kitabu cha Yohana ile sura ya 9 kinaniacha mdomo wazi, kinanitambulisha kwamba muumbaji wa binadamu ni Yesu. Mfano wenyewe ni huu: wakati anatembea alimkuta kijana ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa. Alipomkuta yule kijana, wanafunzi wakamuuliza swali la uchokozi. Lile swali ni hivi: Yesu, kati ya huyu kijana na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Hilo si la uchokozi hilo. Yesu akasema hivi, huyu kijana hajatenda dhambi, wala baba yake na mama yake hawajatenda dhambi, lakini ni kazi ya Mungu ili ifanyeje? Ifanyike. Wakasema haya, inafanyikaje? Kwa mtazamo wa lile andiko, yule kijana hakuwa na macho kabisa, hakuwa, ilikuwa ni mashimo yaliyokuwa ishara ya kuwa anatakiwa awe na macho, ila hakuwa. Yesu alichokifanya, akatema mate chini ya kwake ipwe, akainama pale alipotema, akakoroga yale mate mpaka likawa tope, akalinyenyua lile tope, akakamata kope ya yule kipofu, akachomeka udongo wa tope pa, akalifunga lile jicho, akachumua tope jingine kwenye jicho la pili pa, akafunga pale, halafu akamwambia nenda kanawe. Jamaa alivyoenda kunawa, anarudi akaulizwa, unaona nini? Aliyekuwa hana macho amewekewa tope, akasema naona watu kama miti. Kumbe naona. Tope limekuwa macho linaona. Jamani, haleluya. Siku moja mimi nikakutana na mgonjwa wa ukimwi. Namuuliza, wewe unaamini Yesu atakuponya? Afu mchungaji wake na yeye akawa mshamba. Akaniambia mapepo yote yanatoka, magonjwa yote yanapona, ila sio ukimwi. Nikasema ila wewe ni zezeta kweli wewe. Hazimo. Biblia imesemaje kuhusu magonjwa? Imesemaje kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 25? Amesema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kumbukumbu la Torati 7:15. Na Bwana atakuondolea magonjwa yote, iwe ukimwi, iwe kansa, iwe BP, iwe TB, iwe pressure, iwe homa ya ini, iwe nini, iwe uvimbe, lazima. Na mimi natamka kwa jina la Yesu hapa leo, lazima, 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 lazima uondoke. Kwa Yesu hakuna linaloshindikana. Kwa Yesu hakuna. Na ninajua ninapotamka maneno haya, kama yuko mgonjwa hapa, naiona operation inaanza ya Roho Mtakatifu. Hautabaki na huo ugonjwa katika jina la Yesu. Hata kama umepangiwa lazima ufe, hautakufa. Waliosema ufe watakufa wao. Kristo yu hai, yu hai, yu hai. Sema amen. Nampenda Yesu wa huruma. Nampenda Yesu. Yohana anamueleza Yesu huruma yake. Hapa sasa Biblia inasema akiwa na wanafunzi wake na mkutano unamfuata, akafika hapo Yerusalemu penye mlango wa kondoo, kwenye lile birika waliloliita Bethesda, yaani birika la uponyaji. Pale kulikuwa na matao matano.
Wagonjwa wengi wamelala pale. Kila inapofika mchana saa 9, malaika anatoka mbinguni, anashuka, anaingia ndani ya birika, analivuruga, maji yanachemka. Akiondoka, mgonjwa mmoja aliyetumbukia mle, ugonjwa wote uliisha, alipona. Na jamii yote ya Wayahudi iliamini kwamba njia ya mbadala ya kupona tofauti na hospitali ni kutumbukia kwenye birika. Kwa hiyo wagonjwa walikuwa wengi sana, na hapa Biblia inataja alikuwepo mgonjwa anayesubiria kutumbukia kwa muda wa miaka 38. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mgonjwa mimi huwa namchagulia ugonjwa. Hapa Biblia imevyotaja inasema jamii kubwa ya wagonjwa walikuwepo hapa, viwete, vipofu, viziwi nao waliopooza. Sasa najaribu mimi kufikiria kwa akili yangu, ukiwa na ugonjwa wa kiwete utashindwa kutumbukia kwenye birika? Si unatumbukia? Ukiwa kipofu je? Si unajipeleka hata kama huoni, bora bora tu. Na ukiwa kiziwi, si ndio kwanza unarukia tu. Huyu mgonjwa napofikiria mimi na baini alikuwa amepooza, kwa sababu ukipooza hauwezi kufanya chochote, miguu yote, hata mtu akikusina hivi husikii, ila maumivu unakuwa nayo ya ndani kwa ndani, maana mishipa inakuwa imezuiwa damu isipite. Kwa hiyo ile ganzi ni nzito. Bwana atusaidie. Unanielewa? Sasa huyu mgonjwa alikuwa amepooza, kila ikifika zamu yake kutumbukia, hana mtu wa kumuinua, maana ndugu zake wameuguza mpaka wamechoka, watu wameshamkatia tamaa. Ikifika zamu yake, yule mgonjwa aliye nyuma yake anamluka, anatumbukia, na akitumbukia anapona, akipona anamwacha yeye, anaondoka. Mgonjwa huyu anabaki peke yake, miaka hadi miaka, hadi hapa Biblia imetaja 30 na ngapi? Na nane. Ni msiba. Umri wa mtu wa miaka 38 ni babu, ni babu. Mi mwenyewe hapa bado kidogo kuifikia 38, bado sijaigusa, naikimbilia. Yamkini sijui nimefika, sijui bado, sijui hapaeleweki. Ni mpaka nipige hesabu, maana ukinihesabia kidogo kidogo unaweza ukaniibia miaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miaka 38, baba yule ni mgonjwa. Katika ile hali ya kukata tamaa, katika hali ile ya kuchoka, Yesu akafika. Hakuwa na hoja ya kuuliza historia, hakuwa na hoja ya kuuliza ilikuwaje, hakuwa na haja ya kuuliza ndugu zake wako wapi. Yeye aliuliza swali moja, unataka kuwa mzima? Unapenda nikwambie? Na mimi leo nakuuliza swali, unataka kuwa mzima? Yesu haangalii dini yako. Yesu haangalii ukoo wenu. Yesu haangalii mizimu yenu. Yesu haangalii ilikuwaje. Yesu haangalii wachawi wamekaa vikao gani, wamekuchimbia kafara gani, wamekusemea maneno gani. Yeye analo neno, kwa kuwa ndani yake umo uzima ambao ni nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa gizani. Giza halikuiweza, giza la mapepo, giza la majini, giza la wachawi halimwezi Yesu. Yule baba akajitetea akasema, Bwana, sina mtu wa kunisaidia kunitia birikani maji yakitibuliwa. Kila ikifika zamu yangu kuna mwingine anaenda kupona, mimi nabaki vile vile. Akawa anafikiri kwa mawazo yake, labda Yesu atamnyenyua amtumbukize birikani. Lakini Yesu Yeye anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Jamani, haleluya! Yeye anageuzaga mashauri yaliyopangwa na wanadamu. Yesu akanena neno moja lenye imani, sio kwamba na kutumbukiza birikani. Uzima unaoingia birikani kupitia malaika unachotwa kwa Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana yu juu yangu, ndiye amenituma kuwahubiri habari njema. Jamani, haleluya! Yesu akasema, hebu simama, jitwike godoro lako uende. Haleluya! Mkono wa Mungu hauko mbali na sisi, wala muujiza wa Mungu haujajificha. Mungu yuko karibu sana. Pindi unapomtaja tu anashuka kama alivyo. Shida kinachotuponza sisi, tunajisahau binadamu. Kwanza kabisa tunamzoea Mungu, lakini pili tunamsahau Mungu, tatu tunalazimisha Mungu afate masharti yetu, vile tunavyotaka sisi ndio yeye afanye, wakati yeye anataka sisi tumfate yeye. Lakini nne, tunajaa hofu na mashaka kwa mitazamo yetu tunayojiambia haiwezekani, na ndio tunakiri hivyo hivyo kwamba haitawezekana. Tunapojiweka haiwezekani, tunakata tamaa, na ndio Mungu anabaki peke yake na sisi tunabaki peke yake. Lakini cha tano, tunajivuruga, tunajichanganya, tunaishi maisha ya kipagani, halafu tunasali, wakati Mungu ni mtakatifu, anapenda watu walio safi, walioamua kumfuata katika roho na kweli. Jamani, haleluya! Haya mambo matano ndio shida ya sisi wanadamu. Hizi mambo tano hizi kama zikiondoka, muujiza wa Mungu tutauishi. Sema amen. Unanielewa vizuri? Hayuko mbali na sisi. Mama mmoja siku moja nikawa huwa nashuhudia huu ushuhuda sana, hata hapa ni ushuhudie. Mama mmoja kule Canada kule, huyu mama alikuwa na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa ni mjamzito, mimba ina miaka 4 haijazaliwa. Halafu binti tumbo limejaa, amekonda. Wanampeleka hospitali kumpima kule Canada, madaktari ni wazungu, wanampima vipimo, wakabaini ugonjwa zaidi ya mimba. Ugonjwa wenyewe wakakuta dada yule alilishwa sumu. Sasa ile sumu imeozesha maini, kwa hiyo maini yote yameoza, figo zote zimeoza, kizazi kimeoza, na mtoto wa tumboni alishaoza, na mwili wote sasa umeshaoza. Athari iliyotendeka kwenye mwili wa huyo dada ilikuwa imebaki 9% za uhai afariki. Madaktari waliopo hapa mnaelewa, vipimo huwa vinapima asilimia za uhai ni ngapi kwa mtu. Mimi wiki kadhaa zilipita huko Dodoma nilipewa sumu. Nilipofikishwa hospitali, madaktari walinipima kiasi cha uhai wangu, wakakuta nimebaki na 38% za kuishi, ila 73%, 72 nimeshaanza kufa. Ila wakaniambia tujipe moyo, hizi hizi 38 Mungu anaweza akafanya. Wakafanya na Mungu akatenda, zikaongezeka kutoka 38 mpaka 71. Mpaka leo naishi, bendera chuma, mlingoti chuma. Kwa hiyo mtu huwa ana kiwango cha kuishi. Yule dada alipopimwa wakakuta 91% amekufa, bado 9%. Maana yake hizo 9% ni zile za kusema lolote laweza kufanyaje kutokea. Wa kuchimba kaburi mkajiandae, wa kutangaza msiba mkajiandae, kama kuna kwenu bebeni maiti pelekeni, bado haijakata roho. Na wale sasa kule Canada hawakupi raia uzike, wanakupa daftari usaini, na alafu msaini na tarehe ya mazishi, wao ndio watakaozika.
Kwa hiyo wakamwambia mama wa yule mgonjwa, njoo usaini hapa, kwa ugonjwa alionao binti yako hawezi kupona, athari zimefika 91%. Saini ili tukampeleke chumba cha emergency cha watu wanaosubiri kufa. Tayari mama yule anataka kusaini tarehe ya kuzikwa kwa binti yake. Binti bado anapumua. Roho ya neema ikamjia, akasema kuna watumishi wa Mungu kule Tanzania, hebu jaribu uwapigie na wao wanene neno la Mungu, tumsikie Mungu atasemaje. Yule mama katika kupekua simu, Roho wa Bwana akamwongoza kwa Katekela, bendera chuma, mlingoti chuma. Akanipigia. Wewe, alivyonipigia tu nikapokea sauti ya Zege mwana wa Bomba. Alo. Alo baba, shikamo. Marahaba. Unasemaje? Akaanza kulia pale. Baba yangu, naomba msaada. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Nikasema ni nini, amekufa? Bado 9% tu za uhai. Wameniambia ni saini ili tukatangaze msiba. Hawezi pona. Alikuwa na mimba, mimba ina miaka 4. Alafu alipewaga sumu, ameoza maini na mafigo, na utumbo umeoza, na kizazi kimeoza, na mtoto alishaozea tumboni. Kwa hiyo wananiambia ni saini ili wamuweke kwenye chumba kusubiri kwenda mochwari. Baba, nimekupigia ili tusikie Mungu anasemaje. Nikamwambia mama, Mungu anachosema ni hiki. Alimwambia Martha kwenye kaburi la Lazaro, ukiamini leo utauona wokovu wa Bwana. Nikamuuliza swali moja, mama, unaamini? Akasema kuamini nini? Nikasema unaamini kuwa Yesu alikufa msalabani na akafufuka kutoka kwa wafu na akapaa mbinguni kuandaa mahali ili alipotuwepo, na uwezo wake, yaani yule Roho Mtakatifu amemwachilia, anakaa na sisi wanadamu hapa duniani, na kwamba tukimpokea Yesu Roho anaingia ndani mwetu, hata kama tungekufa hatufi tena, badala yake tunaishi na tunabarikiwa. Mama, unaamini? Mama akaanza kulia, akasema, mchungaji, usichojua mimi ni mke wa mchungaji. Nikasema sio sababu, sio sababu. Hata Martha alikuwa mhudumu wa Yesu, tena wa karibu, rafiki. Lakini Yesu alimuuliza, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na mimi nakwambia unaamini? Unajua ameshatishwa na dokta. Mwisho akaanza kufuta machozi, akaniambia kwa sauti ya kilokole, baba, naamini. Nikamwambia unaamini? Akasema ndio. Nikaanza kutamka tamko la kinabii. Nikasema tamko la kinabii ni hili: ndani ya wiki hii binti yako hatazikwa, na ndani ya wiki hii binti yako ataruhusiwa hospitali, atarudi nyumbani anatembea, hatakufa wala mtoto wa tumboni hajafa, atazaliwa salama. Yule mama alicheka, akaniuliza swali la kizungu, na mimi bahati mbaya Mswahili. Akauliza hivi, are you joking me? Nikasema unasemaje? Are you joking me? Mimi nikajua anamaanisha nini? Unanitumia majoka? Tunajua mnara wa Babeli umetuharibu. Sisi tunajua Kiswahili, wengine Kifaransa. Sasa mimi sana sana nilikuwa najua hata Kiarabu labda na lugha za kishetani shetani tu huko. Sasa hiki Kiingereza, oh, nilikuwa najua ni maajabu haya. Sasa niliposikia are you joking me, nikajua anasema aha, hicho Kiingereza hicho. Nikamwambia mama, sina joka mimi. Mimi ni mtu, siwezi kukutumia joka. Akasema hamuna, hapana baba mchungaji, niko na maanisha unanichezea, unanitania, unanizihaki. Nikasema hapana, niko serious.
Roho yumo ndani, amenituma ninene na wewe habari njema ya wokovu. La, asema Bwana, hautakufa. Naongea na mtu mmoja hapa uliyekatishwa tamaa ya maisha. Naongea na mtu mmoja hapa, Yesu yuko upande wako, hata kama kuzimu imepanga nini, hiyo ni mipango yake, lakini Kristo yu hai leo, yu hai leo, yu hai leo. Piga kelele kwa Yesu, sema amen. Na pale pale nikamwita yule dada, alikuwa anaitwa Mariamu. Nikamwambia, Mariamu, Yesu ananena, ukimkiri leo kuwa ni Bwana alikufa na kufufuka, na ukampokea leo, haufi tena na utazaa. Yule dada analia tu, analia, anachoongea ni watoto wangu, mume wangu, nakufa mimi, mama nakufa mimi. Nikamwambia futa hiyo kufa, haufi tena. Akasema ninakubali mchungaji. Nikasema unakubali nini? Akasema niko tayari kumkiri Yesu ili hata nikifa niende mbinguni. Nikamwambia kwa moyo mtu huamini na kwa imani mtu hukiri na kwa ukiri mtu hupata wokovu. Sasa kwa ukiri huo nikamuongoza sala ya toba. Unajua sala ya toba huwa ni upatanisho kati ya mtu na Mungu wake, kwa kauli yake ya nje inayotangazia dunia kwamba nimesarenda, mimi sio mali tena ya utumwa wa dhambi, ninampokea huyo Yesu ili akae na mimi na mimi nikae na yeye, niwe namba nyingine. Ninahama ukoo kutoka kwenye mizimu ya kwetu, ninahama, ninajiambatanisha na huyo asiyekufa, huyo asiye mizimu, ninaambatana na Yesu. Ndio maana tunasema sala ya toba. Jamani, haleluya! Unanielewa eh? Nilivyomuongoza sala ya toba tu ile, nasema kwa jina la Yesu, nikaanza kusikia kelele kelele, majini ya kizungu yakapanda, majini ya kutoka Afrika yakapanda, majini ya Uarabuni yakapanda. Sasa uzuri mimi Katekela, usinidanganye. Na hivi sasa hivi nimeanza kuokota kizungu mwanangu. Hakipigi chenga. Likiongea Kiingereza naelewa, likiongea Kiha na Kirundi na Kinyarwanda na Kiganda naelewa, likiongea Kiswahili ndo kwetu. Sasa likiongea Kiarabu, audhu billahi minash shaitani rajim, ndo kwetu. Utanitenga wapi wewe? Uwi. Nikaanza kusoma surati Baradi ya Rubadiri, audhu billahi minash shaitani rajim, ya lakum talakum tafifa likafiluna. Na mimi pale pale nikasema kwa jina la Yesu umeshindwa, hii lugha naifuta. Nilivyoifuta tu pale pale nikasema sisi tulimpenda, tumemutaka tumuoe, yeye akatukataa, kwa hiyo tunataka akufe ili mume wake afe maskini. Nikasema sasa mnaenda kurudi mlikotumwa mkawaue waliowatuma. Oh, hatuwezi kurudi. Nikasema chagueni mawili, mrudi mlikotoka, aidha niwashushe kuzimu. Unajua mapepo, nikupe siri, mpaka leo msala mkubwa kwa mapepo, yanaogopa kurudi kuzimu, yanaogopa mno. Kwa nini? Haya majini yote unayoyasikia, majini sijui Sharifu, Maimuna, Kimsi, Muzamili, Yasini, Shamusu, Marina Limoto, Zabaniati, Zainabu, Ashura, Zaituni, haya yote haya ni majini yanayotoka kuzimu. Yakija duniani yanakuja kwa misheni maalum, na hayaruhusiwi kurudi kuzimu mpaka misheni ikamilike. Kwa hiyo isipokamilika, yanaenda baharini, yanaenda kwenye mito, yanaenda Munenge Alutale, yanaenda kwenye milango ya kuzimu, au yanaenda kutega mitego ili yampate yule mtu akiyarudia. Unajua kuyarudia kwenyewe ni kuuacha wokovu na kutenda dhambi. Kwa hiyo yanajua yakirudi kule kuna adhabu ya kabli.
Kwa ICD ya haki ambayo inayashinda uwezo iliyoyaamuru. Kwa hiyo hayarudi kule. Ndio maana ukisoma hata Biblia kuna sehemu moja Yesu akalikuta pepo fulani. Lile pepo lilimuuliza likamwambia, wewe Yesu, tunajua wewe ni mwana wa Mungu, mbona umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Tunakuamuru usiturudishe kuzimu, ila tuambie tuwaingie nguruwe ili tukawatumbukize baharini, ila sio turudi kuzimu. Kwa nini? Yanapajua kuzimu panatisa. Ili yarudi salama ni mpaka yaue mtu yaondoke naye. Na ndio maana nakwambia tunapoamua kuokoka, tunapompokea Yesu, sio tu kwenda mbinguni. Kabla ya kwenda mbinguni tunakuwa salama hapa duniani, ili kuzimu isituweze, ili mapepo yasituweze, ili wachawi wasituweze, ili mauti isituweze. Maana ili isituweze ni lazima tuwe na uzima ambao ni Roho Mtakatifu ajaye kwa jina la Yesu Kristo. Yale mapepo nikayaambia, chagueni, aidha mrudi kuzimu, aidha mrudi mlikotoka. Yakasema kuliko turudi kuzimu, bora turudi tulikotoka. Nikasema haya, na hesabu mpaka tatu, muwe hampo. 1 2 3, out. Nikasikia kwisha. Nikamwita yule dada Mariam, nikasikia be, unajisikiaje? Nimepona mchungaji, nimepona. Yule mama akaanza kupiga kelele, doctor, doctor, welcome, welcome, welcome. Doctor anakuja anasema, oh, this is wonderful. What? Anaambia, ona mtoto yangu, ondoa hiyo dilipu, mtoto amepona. Unapenda nikwambie? Yesu huyo yuko hapa. Hautakufa, hautateseka tena. Yeye aliyetenda kwa wengine, hata na kwako atatenda. Linalohitajika ni jambo moja, mpokee Yesu, muamini Yesu, fanya maamuzi magumu, okoka, utauona wokovu wa Bwana. Sema amina mpaka mbinguni wasikie.